Katika matukio muhimu yaliyotokea katika nchi yetu, yaliyotokea katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika mwezi huu huu wa Rajab na katika mawiki haya machache tuliyokuwa nayo, ni tukio la kutawazishwa au ni tukio la kukaimishwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa ibara nyingine, tukio la kukaimishwa Shekhe Walidi Alhadi kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niseme kwanza hongera kwa Shekhe Walidi kwa tukio hili kubwa na tukio hili adhim katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ambapo ukiizungumza Dar es Salaam kwa kweli, sitaki kusema unaizungumza Tanzania, lakini unazungumza mkoa muhimu na pahala muhimu mno. Kwa hivyo, kwa munasaba huu wa kumpa hongera Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi, niseme kwanza natoa pongezi za dhati kwa mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abu Bakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana kwa uteuzi wake makini na maridhawa wa kumteua na kumkaimisha Sheikh Walid Al-Hadi Umar Kawambwa kama kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Ni imani yetu na ni itikadi yetu na ni mtazamo wetu sisi kama Waislamu hapa nchini wa madhehebu ya Shia kwamba uteuzi huu uliofanywa ni Mheshimiwa Mufti, ambao ni uteuzi uliogubikwa na kujaa hekima, busara, uono mpana, basira, wai kwa mustakbal wa umoja wa Waislamu hapa nchini na kwa mustakbal wa mshikamano wa Waislamu na kwa mustakbal wa maelewano kwa Waislamu kama ndugu, innamal mu'minuna ikhwa. Uteuzi huu muhimu ambao umezingatia kuvumiliana kwa Waislamu na umakini wa Waislamu na wasatia ya Waislamu, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama hivyo tumewafanyeni nyinyi Waislamu ni umma wasatia, ni umma wa kati na kati, ni umma uliokuwa makini, ni umma ambao haupituki mipaka katika mambo. Kama ambavyo tunampongeza kwa dhati kabisa toka ndani ya vifua vyetu Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umar Kawambwa kwa kuteuliwa huku kuzito, kwa kuteuliwa huku adhim. Ni matumaini yetu Mheshimiwa Kaimu Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid Al-Hadi atamsaidia Mheshimiwa Mufti kama alivyotamka yeye mwenyewe baada ya kukabidhiwa jukumu hili. Atamsaidia Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kufikia yale anayoyahubiri kila siku Mheshimiwa Mufti na kuyalingania kila siku, ambayo Ni umoja wa Waislamu, ambayo ni umoja wa Watanzania wote, ambayo ni kuvumiliana na umuhimu wa kuishi kwa amani kwa Watanzania wote, Mashia, Masuni na watu wenye dini tofauti. Ni imani yetu kwamba hayo yote ni mepesi na yanawezekana kwa kaimu shekhe wa mkoa Sheikh Walid. Hayo yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa kuwa yeye hakusoma tu dini, bali amelelewa vyema kwenye maahid na kwenye vyuo vikubwa hapa nchini. Na si hivyo tu, hakutosheka na kusoma, bali amelelewa kwenye mikono ya mawalii wakubwa, kwenye mikono ya mawalii wakubwa waliosifika na hekima, waliosifika na busara, bali waliosifika na kupenda umoja na kupenda mshikamano na kuenzi amani ya Tanzania. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteuzi huu wa Sheikh Walid ibn Sheikh Alhadi Umar Kawambwa uwe ni sababu ya kuzidisha umoja kati ya Waislamu wa Dar es Salaam. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteuzi huu uwe ni sababu ya kuzidisha mshikamano kinyume na hapo mwanzo. Lakini vile vile namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uteuzi huu iwe ni sababu ya wa Dar es Salaam wote kukaa pasi na aina zozote za chokochoko, bali waishi na wakae kama ndugu. Ad'u Allah an yashrah sadra, na muomba Mungu kifua chake akifanye kipana, kifua chake akikundue, kifua chake akifanye kibebe mengi ambayo wanayabeba viongozi, na hususan kiongozi kama yeye ambaye atakuwa ni kiongozi wa mkoa mzima. Anahitajia Mungu akikundue kifua chake. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile an yuyassira amra, amfanyie wepesi Sheikh Walidi katika utendaji wake kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam kama mkoa wake, wa an yuhlil uqdatan min lisanihi linafqah qawla, lakini vile vile Mungu amuondolee kipingu chochote kilichokuwepo kwenye ulimi wake, ili akisema sisi kama waumini wake wa mkoa wa Dar es Salaam tumfahamu vizuri, tumuelewe vizuri.